Na wasalimu nyote salamu za upendo wa Mwokozi wetu. Hamjambo? Pia mimi si jambo, bali ni Baba wetu wa mbinguni. Namshukuru kwa fursa hii ambayo ameweza kunipa ili tuweze kujadiliana nanyi katika maandiko matakatifu. Na kwanza kabisa ningetaka tujue kuhusu jambo kidogo tu ambalo ni jambo la kumlinganisha Mwokozi wa ulimwengu wote ambaye ni Masihi. Yeye ndiye anayoitwa Isa na Waislamu wanamuita Isa bin Maryam. Hawawezi kumuita Isa bin Allah kwa sababu wanasema ya kwamba Mungu hazai katika kusema kwao. Lakini hiyo siyo hoja yangu ambayo nataka kutoa, kuzaa au kutozaa kwa Baba wetu wa mbinguni. Sababu kuu ambayo au ningeomba tuweze kuangalia ni kubainisha kati ya Muhammad na huyo Isa ambaye ni mwana wa Mungu. Hoja kama mbili ambazo ni muhimu ningetaka tuangalie ni nani anastahili kutegemewa na ulimwengu wote. Kwa sababu ukiwauliza Waislamu watakwambia ya kwamba wao wanamfuata Muhammad. Wao wanasema ya kwamba Muhammad ndiye nabii wa mwisho. Tena ukiwauliza Wakristo wanasema ya kwamba tunamfuata Kristo au Masihi kwa sababu yeye ndiye Mwokozi wa ulimwengu wote. Sasa swali langu ni hili. Ni nani ambaye tunastahili kufuata? Ni nani ambaye ako na sifa muhimu ambazo zinaweza kutusaidia sisi tusije tukapotea kati ya Muhammad na huyo Masihi ambaye Waislamu wanamuita Isa? Kwanza, hoja yangu ya kwanza inahusu huyu Masihi. Masihi, je, yeye alipata dhambi? Je, yeye alikuwa na dhambi? Ningetaka tusome kitabu cha Petro, waraka wa Petro wa kwanza 2 mstari wa 21 na 22. Maandiko yanasema hivi: kwa sababu ndiyo mlioitiwa, maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu, akawaachia kielelezo mfuate nyayo zake. Yeye hakutenda dhambi, wala hila haikuonekana kinywani mwake. Kwa hivyo huyu ambaye ni Isa, Waislamu ndivyo wanamuita, yeye ambaye ni Masihi, yeye hakutenda dhambi. Maanisha ya kwamba hana dhambi na hakuna jambo lolote la hila alilofanya. Kwa hivyo yeye hana dhambi. Yeye hana dhambi. Kwa hivyo haezi omba msamaha wa dhambi yake. Je, naye Muhammad anaomba msamaha kwa dhambi yake? Kitabu cha Waislamu ambacho kinaitwa Qur'ani. Nasoma kitabu cha Al-Hamsini Al-Barwani, sura yake ni sura ya 47 mstari wa 19. Inasema hivi: basi juu ya kwamba hapana Mungu ila Mwenyezi Mungu, Na omba maghufira kwa dhambi zako na za waumini wanaume na waumini wanawake. Kwa hivyo Muhammad ako na dhambi. Kunasemekana ya kwamba ni vizuri aombe msamaha, ni vizuri aombe maghufira kwa dhambi yake, dhambi zake. Kwa hivyo unasikia kwamba Muhammad ako na dhambi, lakini Masihi hana dhambi na hakuna chochote kilichopatikana kwa yeye, hakuwa na hila yoyote, lakini Muhammad ako na dhambi, ako na dhambi. Je, nikuulize ndugu yangu, kati ya Masihi na Muhammad nani unastahili kufuata? Mtu mwenye dhambi au mtu mwenye hana dhambi? Hiyo ni hoja ya kwanza. Hoja ya pili, huyu Masihi aliletewa kipofu au vipofu, akaweza kuwaponya na kuwasamehea dhambi zao. Ningetaka kwanza tusome kitabu cha Mathayo 20, Mathayo 20 mstari wa Mathayo, tuone kana kwamba aliwarehemea au aliwarehemu Masihi. Je, aliwarehemu hawa vipofu? Kitabu cha Mathayo 20 mstari wa 30 nasema hivi: na tazama, vipofu wawili wameketi kando ya njia, nao waliposikia ya kwamba Yesu anapita, walipaza sauti wakisema, uturehemu Bwana, mwana wa Daudi. Mkutano wakawakaripia wanyamaze, lakini wao wakazidi kupasa sauti wakisema, uturehemu Bwana, mwana wa Daudi. Masihi akasimama akawaita akasema, mnataka niwafanyie nini? Wakamwambia, Bwana, twataka macho yetu yafumbuliwe. Mstari wa 34 inasema hivi: Masihi aliwahurumia akawaguza macho yao, mara wakapata kuona wakamfuata. Kwa hivyo Masihi aliwarehemia vipofu. Je, Muhammad aliwarehemia? Au je, Muhammad wakati alikujiwa na kipofu, je, alimrehemia akamponya au akamfubua macho yake? Washa tuone kitabu cha Korani hii ambayo tunasoma, Korani 80, Korani 80 mstari wa kwanza inasema hivi. Korani sura ya 80 mstari aya ya kwanza. Alikuja kipaji na akageuka kwa sababu alimjia kipofu. Kwa hivyo Muhammad tunaona anageukia kipofu, hawezi mrehemu, maana hana nguvu yoyote, kwa sababu tena hana mamlaka, hana mamlaka yoyote aweze mpaka kumrehemia kipofu. Lakini hoja ingine ni kwamba ni vizuri tujue ya kwamba Masihi yeye ako na rehema ya kuponya vipofu na kuwafumbua macho. Hizo ni hoja muhimu, kwamba ni hoja ambazo hazina jambo lolote la ubari, bali ni hoja ambazo zinaonekana kwa wazi katika Biblia. Tena tunambainisha Muhammad na huyu Masihi. Je, ni nani tunastahili kutegemea?
Ni vizuri tumtegemee huyu ambaye anaweza ponya, tumtegemee huyu ambaye hana dhambi, hana dhambi na ni Masihi, hana dhambi yeyote. Lakini Muhammad yako na dhambi. Barikiweni sana na Baba wetu wa mbinguni na watendee mema.